Asilimia zote kwamba Sauda aliuawa na Sailata, lakini pia yeye ndo ambaye alimtia uchizi kaka Okana ili aweze kumiliki hizi mali, na hata kwenye upofu wa Zena mkono wake pia unahusika. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Kuanzia sasa tuishi kama watu wasioshirikiana machoni mwao na tushirikiane kisirisiri. Lazima tumtoe mafichoni na mwisho wa ubaya wake uwe aibu. Sandra.
Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.
Ah, mke wangu, hapa akili mimi bado haikai sawa, zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka. Hebu ngoja niende kwanza nakotaka kwenda.
Tano, nimekuandalia chakula ulichokitaka. Sasa hivi unakula dakika 2 tu unasema unataka kuondoka. Wewe unaona ni sawa hiyo?
Mke wangu, mimi kuna sehemu nahitajika muhimu. Mimi nafanya kazi, nahitajika kazini sasa hivi, nikakae kazini nahitajika. Kwa hiyo niache nikafanye kazi mke wangu. Wewe si unataka hela? Si unataka vitu? Eh? Si unataka maisha mke wangu? Unataka humu ndani kidogo nibadilishe hata seti, wewe unaniacha basi. Kuna mambo naona nakaa hapa hayakai sawa, hata chakula hiki siwezi kula. Kuna kitu tu kimekuja kichwani kwangu. Nakuomba sana. Nahitaji ruksa yako na baraka zako niende mke wangu mzuri. Wewe ndio mrembo katika warembo wote duniani. Hakuna mrembo kama wewe.
Yaani ili usiniamshe tu mashetani mengine, ungekula tu hicho chakula basi. Kwa sababu mwenyewe tu nina ya kwangu yako hapa. Ungekula tu hicho chakula basi inatosha.
Yaani mke wangu, unajua wewe ni mbishi kama mobu wa Uganda. Anachokuacha vitu vya Museveni anaanza kung'ang'ania yeye urais, mtoto mdogo. Au kwa sababu mweusi kama wewe. Wewe unaweza kaa kwenu Uganda wewe. Hebu niache mke wangu. Mimi nahitaji amani kama nchi yangu. Umeelewa? Niache. Niache niende. Sasa ukitaka tugombane tu tunakosana kila siku, niache. Na leo nikirudi nitakupa.
Utanipa nini?
Nitakula chakula afu ndo nitakula.
Hivi Tano, huwezaje nini? Huwezi kusema uchanganyikiwe peke yako mpaka tuchanganyikiwe wote. Ah! Yaani mashetani yako ya kipando nataka wote tupandwe na mashetani.
Yaani nyie watoto wa siku hizi, yaani mnaweza mkaunguza mboga hivi hivi, mko mnapalaza palaza tu hiyo simu zenu hizo. Ah! Yaani muda wote hamna lingine mnalofikiria zaidi ya hiyo. Mzungu ana mambo. Nurati,
Abe mama.
hebu nenda kanichukulia kisimu changu humu ndani, maana naona kinapiga kelele hicho, labda kuna jambo. Maana simu za asubuhi asubuhi hizi.
Mama, ni Fisala anapiga simu.
Kuna nini tena? Halo mwanangu Sala, kwema huko? Mbona unapiga simu kwa pupa namna hii?
Mama, mama nisaidie. Sielewi nifanye nini. Tano amechanganyikiwa tena mama. Ameanza kuongea na watu wasioonekana hapa ndani. Anacheka peke yake. Na sasa hivi amekimbia nje, hata chakula hajamaliza. Mama, mwanao ameshakuwa chizi tena. Yale maombi ya mchungaji itakuwa yamefeli.
Mungu wangu. Sala, unasemaje? Amechanganyikiwa tena? Mbona tulitoka kwa asubuhi akiwa sawa kabisa. Sasa nini tena hiki?
Mama, anasemaje tena?
Nurati, safari ya kurudi kwa kaka yako imeanza tena. Wifi yako anadai kuwa ameshapoteza tena akili kwa mara ya pili. Hapo naona shetani ameshapata mlango wa kuingia tena katika ile nyumba.
Vipi? Mbona hai hai hivyo? Kuna shida?
Ase, askari mstaafu, shida bado ipo baba. Shida bado ipo. Bwana, kule nyumbani kwa Okana bado kuna changamoto. Sauda amekuja nyumbani kwangu. Ananiambia kule kwa Okana kuna mdoli unaonekana. Huo mdoli ndio unasababisha Okana kuwa kichaa. Kwa hiyo mdoli umechomwa sindano kwenye utosi. Kwa mambo yote haya tunahangaika. Kumbe Serata akatengeneza jambo lingine. Yule kapigwa juju kachomekwa sindano. Kwa hiyo ubongo wake wote umejichanganya, unasahau mambo. Kwa hiyo sasa inabidi huo mdoli upatikane ili sisi tuweze kumrudisha Okana kwenye akili zake.
Mbona hii nguvu ya giza inaendelea kutawala hivi? Naona kabisa hali inaendelea kuwa ngumu, na haya mambo tunaanza upya hii safari. Ila sasa kuna jambo nilikuwa nafikiria hapa. Natakiwa tuende nyumbani kwa Okana, tukae pale nje tumsubiri binti Zena atoke tu, ili tumdake na tuweze kuzungumza naye, na mimi anaweza kutusaidia.
Nakuelewa kaka, lakini tatizo ni kwamba sasa hivi Zena ameshakuwa kipofu. Yaani huyu Sailata amefunga milango yote ya heri pale nyumbani, kafunga kila kitu.
Mbona huyu mwanamke amefika pabaya sana, anaendelea kuiteketeza ile familia. Huyu si binadamu kabisa. Huyu ni kondoo ambaye amejivesha ngozi ya chui. Ndugu yangu, haya mambo yanazidi kuwa magumu. Sijui tunafanyaje katika hili.
Kaka, mimi nimepata wazo. Unakumbuka kuna siku tumepishana njiani pale na mama yake Okana akiwa na binti yake. Yule binti inaonyesha ana uchungu sana na kaka yako. Na kwa sasa hivi yule binti huwa namuona sana kwa kina Zena. Unaonaje tukaanzia pale?
Kweli leo dishi lako halijacheza kabisa. Una mawazo ya kinifu. Hilo wazo zuri, inabidi tufanye hivyo.
Brother, mimi genius kinoma. Yaani mnavyoniona tu hapa kama za utazawia, kama zinaingia zinatoka, lakini mimi ni bonge la genius. Huwa nawaza mambo makubwa na upeo mkubwa. Sio, umeelewa? Nabii brother akubariki kwao, ila huwezi amini. Raila Odinga alishawahi kuniambia mimi ndio nilimshauri Nyerere aikomboe nchi na nchi iwe huru mwaka 1666. Mimi mwaka 1666 mimi ndio nilimshauri Nyerere aweke uhuru kwenye nchi yetu. Mimi hapa. Kwa mimi ni very very genius. Na ndio maana kipindi nasoma watu tulikuwa 62 katika darasa letu. Mimi brother, kuonesha ugenius wangu mpaka walimu walikuwa wananisifia. Mimi nilikuwa nakuwa wa pili kwa mwisho.
Nimeamini kweli wewe ni genius.
Umeona hiyo? Umeamini eh? Eh? Umetrust?
Maana hata uhuru wa nchi yako ulipopatikana hujui mwaka gani. Sasa basi, kwa taarifa yako, uhuru wa nchi hii umepatikana mwaka 1961. Uhuru wa amani kabisa ambao haujamwaga damu. Nyerere ameukomboa kutoka kwa wakoloni kwa amani kabisa, yani kwa mazungumzo, sio kwa vita ya kupigana. Hebu tumia sana akili, acha uchenjeu uchenjeu. Sasa basi, zima wifi, washa data. Huko tunapokwenda kuwa mpole, usije ukaharibu mambo na kujua wewe. Nimekwambiaje? Zima wifi, washa data, kuwa mpole. Twende.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede. Sauda, Sauda. Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede, ingala ingala isebede. Sauda, Sauda.
Hey, hey. We dada. We mwenye kalio kama Kajala njoo. Samahani, nakuomba dada. Nakuomba sikutongozi.
Nyinyi ni wakina nani? Na mbona mmenisimamisha afu mnanivuta mkuku mkuku hivi?
Samahani sana dada yangu, hiyo kwa kutufahamu sisi inakuwa haina maana yote ile. Naomba tusikilize kwa makini. Yaani humu ndani mwenu kuna matatizo. Kaka yako wewe anaugua uchizi na umemtafuta kila siku lakini hamjampata mpaka leo hii. Na mpwao Zena hanaumwa, ni mgonjwa mpofu wa macho. Usitake kujiuliza sisi tumeyajuaje hayo. Sisi tupo hapa kwa ajili ya msaada, kuwasaidia nyinyi ili ndugu yako apate kuwa sawa. Sasa naomba sikiza kwa makini na ufuate maelekezo yangu. Humu ndani mwenu kuna kidudu mtu kinaleta matatizo, na haya matatizo yote yanasababishwa na mdoli. Kuna sehemu imefichwa mdoli ambao huo unasababisha kaka yako awe chizi. Kautafuta huo mdoli, kwenye kichwa cha huo mdoli kuna sindano. Ukifanikiwa kupata na kutoa tu, basi kaka yako Okana na kuwa mzima kabisa na matatizo yanakuwa yameisha ndani ya familia yenu. Naomba binti yangu, fanya hivyo. Sisi tuko hapa kwa ajili ya msaada, kuwasaidia nyinyi, maana nafsi ya wifi yako Sauda mpaka sasa bado haijapumzika kwa amani, na hakuna mtu mwingine yeyote yule aliyezungumza naye na kuweza kuomba msaada zaidi ya sisi hapa tunapotuona wawili. Kwa hiyo basi, fata maelekezo. Usitaki kujua sisi akina nani, tumekuja tumefuata nini, tumekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia familia yenu. Nenda ndani, tafuta mdoli, toa sindano kwenye kichwa cha huo mdoli, basi familia yako itakuwa sawa na kaka yako Kana atapona. Utamwona hapa nyumbani kwenu anarudi mwenyewe kwa miguu yake. Binti yangu, naomba nisikize kwa makini na ufanye hivyo.
Alafu kingine bro, acha kujisifia sana. Wewe unamuona Sauda, mimi ndio namuona.
Mbona siwaelewi? Mdoli, sindano. Nyinyi wakina nani? Mpaka mnatambua siri nzito ya familia yangu. Ni nani amewatuma?
Oya, wewe demu unajua miusho, maswali mengi, vitu vingi. Sisi hapa tuna uwezo. Hebu
Naomba nisikize kwa makini. Fata maelekezo yetu. Nenda katafute mdoli ambaye ndani ya kichwa cha mdoli kuna sindano, na hiyo ndiyo salama ya kaka yako Okana kuwa mzima kutoka kwenye uchizi. Usipofanya hivyo, utampoteza kaka yako Okana pamoja na mwanao Zena. Tondoke, muda umeisha.
Hebu nisikilize wewe, huyu demu inatakiwa achanwe bwana, unanichelewesha.
Ingala ingala isebede, ingala ingala isebede.
Mdoli? Kumbe Serata mchezo wako ni mchafu kiasi hichi.
Sauda, Sauda.
Sawa mwanangu, upo sawa kweli? Eh? Tumekuja mwanangu, wala huko peke yako. Hebu niambie, huyu mumeo anaendeleaje?
Kiukweli mama, hali imezidi kuwa mbaya. Tano alikuwa anaongea na hewa, anacheka kabisa na kuongea na mtu ambaye mimi mwenyewe tu simuoni. Mara anasema dada Ghosti, nikimuuliza naongea na nani, anasema naongea na mgeni wangu huyu hapa. Ameacha kula, amekimbia, sielewi hata alikoelekea sasa hivi. Kiukweli mama, mtoto wako ndo amepotea kabisa. Yaani mama, huwezi kuamini. Hata chakula nilichompikia mke wake kwa upendo amekiacha hajala.
Mama. Mama. Sasa mama anaenda wapi? Wifi Sara, pole sana kwa matatizo yote. Lakini mi pia lazima niondoke. Kuna rafiki yangu naenda kukutana naye. Kila kitu kitakaa sawa wifi yangu.
Wewe usijali.
Sasa hata na nyinyi tena mnaondoka? Hii familia inaelekea wapi? Ee Mungu, naomba usiniache peke yangu.
Mzee wangu, ujue wewe miusho kinoma mwanangu, yaani wewe miusho kinoma mzee wangu. Si umeelewa? Wewe unatakiwa utulize kichwa, utulize fuvu mzee. Mimi nina akili. Mimi nina akili timamu, najua ninachokifanya. Hebu nisikize kitu kimoja. Hii issue itakiwa tumwambie yule binti aelewe kila kitu kwamba Sauda ndo ametutuma pale. Si umeelewa? Itakiwa nimchane kwamba Sauda ametutuma. Mbona watu wengine wote walinielewa? Mzee, unajua unapoteza time. Mimi sipendi kupoteza time, mimi napenda kunyoka straight. Si umeelewa? Mimi sina tofauti na Magufuli. Mimi nakunyosha unyoke. Mzee wangu unanichelewesha sana bwana. Hii issue ilikuwa ni pa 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 pa.
Naomba nisikilize vizuri kwa makini kabisa. Sawa? Tano, acha lopolopo. Acha maneno mengi mdomoni, tantalila hazifai. Sio kila mtu unayemuona kwa ukimuelezea unamuona Sauda basi atakuelewa. Kuna watu wengine hawaamini kabisa kupitia hayo mambo. Hawaamini kabisa upumbavu kama huo. Yule ni ndugu yake na Okana. Yule ni shangazi yake na Zena. Wifi yake na Sauda. Sasa leo hii ukimuelezea kwa umemuona Sauda na unazungumza naye, unafikiri atakuelewa kweli? Kipindi hapo kuna matatizo, watakuona wewe ndio mshirikina, umeiroga familia yao. Sasa basi, acha upumbavu, acha ujinga, lopolopo haifai. Kuwa mpole, tupangilie mambo yetu yani kwa utaratibu, kila kitu kitakaa sawa. Kama tulivyofanya mwanzo na Sauda tukamkomboa, basi kila kitu kitaenda na Okana tutakuja kumkomboa kama kawaida. Hivi fikiria, familia yako tu yenyewe unaiambia kuwa wewe unamuona Sauda na unazungumza naye, lakini hawakuelewi. Sembuse yule binti shangazi yake na Zena atakuelewa kweli? Eti unamwambia oh, mimi naongea na Sauda ananielezea kwa ndani kuna mdoli, tukachoma nini, kafanya nini, Okana akawa chizi. Kwa akili yako kabisa timamu unamwelezea mtu ambaye hana jicho la nyama, hana jicho la pili, hana upeo kama uliojaliwa wewe na Mwenyezi Mungu wa kuona vitu ambavyo havionekaniki kwa macho ya kawaida. Hawezi kukuelewa hata kidogo. Hivi fikiria, tumehangaika na ile jambo la kumkomboa Sauda mpaka sasa hivi amepatikana. Tumehangaika kwa yule Sandra, yule binti, tumemuelezea we, lakini alishindwa kutuelewa. Tumehangaika sana. Sasa kama Sandra alishindwa kutuelewa mwanzo, leo hii tunamfuata hivi, atatuelewa kweli?
Mzee, unajua unanichelewesha sana maisha. Ukikaa na wazee sometimes wanakuambia maneno mengi mpaka unachelewa maisha. Bora ukae na vijana wenzio uchangamke. Hebu nisikilize bwana. Si umeelewa? Nisikilize mzee, mimi issue nataka niipige chap chap niimalize. Si unaelewa? Pale watu wanaumwa. Kuna watu hawasikii, kuna watu vipofu, kuna watu mpaka sasa hivi nafsi zao bado hazijazikwa. Si umeelewa? Ndio maana vitu mimi nanyosha, sitaki kuchelewesha. Baba, tumeshapanda mbegu, inatakiwa tuiache yote yenyewe.
Nisikilize kwa makini. Zima wifi, washa data, usipende kitonga. Maneno mengi huwa hayajengi na wala hayasaidii. Kila kitu kitakwenda kwenye mpangilio. Nisikilize mimi au nifuatishe mimi.
Sauda.
Sasa mbona unaondoka? Sijazungumza, sijamaliza, mbona unaondoka? Kwa nini mzee wangu? Kwa nini unaondoka? Hivyo mzee, ushawahi kusikiliza hata nyimbo Makombolelo, Makombolelo? Ushawahi kusikiliza wewe? Ile ni nyimbo ya ukombozi. Huu ni wakati wa ukombozi. No time.
Sauda.
Shoga yangu Elida, mambo yamebadilika sana. Sandra amekuja na nguvu ya ajabu, na sio nguvu tu, na amelivalia njuga swala la kifo cha Sauda. Yaani yuko serious kabisa. Na mbaya zaidi ni yule mtoto Zita, anaonekana anajua mambo yangu mengi kabisa. Nahisi nazungukwa mwenzako.
Tulia Sailata. Ukiona adui anapiga kelele, ujue amepata pa kushika. Hiyo haimaanishi kuwa ameshinda. Sandra na Zita ni wanadamu tu, na siku zote dawa ya wanadamu ni nguvu za giza. Ushauri wangu ni mmoja tu, twende Kilingeni tukamuite mganga wetu. Yeye pekee ndiye anaweza kuwafunga midomo na kuwafanya waonekane waongo mbele ya Mama Okana.
Sawa, umenena vizuri, Tumeshakubaliana, maana siwezi kusubiri mpaka wanimalize. Hili swala la kifo cha Sauda ni kama bomu, naogopa lisije likanibutukia, maana hakuna atakayenibakiza.
Basi fanya hivi, kesho alfajiri na mapema tutaelekea Kilingeni. Leo nenda kajiandae, lakini hakikisha unapata mahitaji yote ya muhimu tuliyoelekeza mara ya mwisho, na usisahau kitu hata kimoja.
Sawa, acha mimi niende shoga yangu, na sitoweza kusahau, lakini lazima hili swala nilivalie njuga, ili kesho jua linapozama niwe nimelifunga kabisa. Asante kwa kunifumbua macho.
Mdoli, sasa utakuwa wapi kwenye hichi kitanda? Lakini wale watu hawezi kuja mpaka getini afu wakasema uongo. Lazima utakuwa humu ndani.